Yes, hello mpenzi mtazamaji kutoka Kongowe Mzinga hapa Mula 28 hapa anapiga stori mbili tatu katika channel yako pendwa kabisa ya Sdk Media. So, hello. E bwana, habari.
Hapa na habari nzuri, tunamshukuru Mungu.
Leo mna mchezo kabambe kabisa kuwania karata ile ile ya kuzitafuta pointi tatu kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mnacheza na Coast. Mnaonaje mchezo wa leo?
Kwanza niseme kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kikubwa sisi kwetu ni matokeo na tuna mwendelezo wa matokeo, na kama tunavyojua Yanga ni timu kubwa, timu ambaye ina wachezaji wazuri, ina mwendelezo wa Yanga ni timu kubwa, ina mwendelezo mzuri, una mwendelezo mazuri ya matokeo, na imejipanga vizuri, na naamini tuna mchezo mgumu mbele ya Coastal Union. Mchezo unachezwa nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo mimi nakuhakikishia kabisa kwamba sisi kwetu ni kubwa ni pointi tatu ambayo tunakusudia kuipata leo hii, na hatuna sababu za kukosa zile pointi tatu kwa sababu ya kutokana na kiwango tulichokuwa nacho, wachezaji tuliokuwa nao, quality ya timu yetu, squad namna ilivyo. Mimi naamini mwalimu amepanga vizuri timu na mashabiki tuko tayari sasa kwenda kwa ajili ya kwenda kuishabikia timu yetu na kuisupport ili tuweze kuwa na matokeo mazuri sana.
Mmesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Mechi ya mwisho mlipata ushindi, japokuwa mlikuwa mnacheza na JKT Tanzania, walipata kadi nyekundu, lakini kipindi cha pili hakukuwa tena na mwendelezo wa magoli. Inaonekana tu magoli mliopata kipindi cha kwanza mlishatoshekwa, mlikuwa mna relax. So leo mnaenda kutana na Coast ambayo wanacheza Arusha. Wao wanaamini wakiwa Arusha ni sehemu salama kwa wao, sehemu sahihi ya kupata matokeo. Na mara mwisho Yanga wakati anacheza na Coast Arusha, Dennis Daudi Mkane ndo alikuwa muhusika mkubwa wa matokeo akitokea sabu.
Ni kweli tulicheza na JKT Tanzania na tulikuwa na mwendelezo mzuri, lakini tukapata magoli mawili kipindi cha kwanza, na nafikiri kwamba wachezaji wetu walikuwa na fatiki kubwa sana. Tulikuwa kutoka katika mechi ya dabi, walitumika sana na ilikuwa hakuna sababu ya kushindana kwa kuwa lengo ilikuwa ni pointi tatu na pointi tatu zilipatikana na zaidi ya goli moja, kwa maana kwamba sisi kwetu ilikuwa matokeo yalikuwa kwetu mazuri. Kwa hiyo wachezaji sasa wakawa wana relax kwa kuamini kwamba hakuna kinachokuwa kinachoendelea tena zaidi hapo, na naamini kwa mchezo wa leo huu, matokeo mazuri yatapatikana, wala hakuna shida yoyote. Mwendelezo ni ule ule tu wa Yanga, hatunaga dogo sisi. Yaani sisi Yanga hatuna jambo dogo. Yaani sisi kila mechi kwetu sisi ni fainali, na kila mechi sisi tunahitaji matokeo. Kwa maana hiyo hakuna mechi ambaye au hakuna mchezo ambaye tunasema mchezo huu tunacheza na mdogo, mchezo huu tunacheza na mkubwa. Sisi mchezo wetu ni ule ule, iwe itakavyokuwa, pointi tatu lazima tuchukue. Magoli yanategemea inakuwa mikujaje wapinzani wetu, lakini wahakikishe kabisa tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi vizuri, tuna uongozi mzuri, lakini pia tuna mashabiki wengi katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania mzima hii. Sisi matokeo lazima tuyapate mazuri.
Jeuri kubwa ya Yanga inasababishwa na nini?
Ni jambo kubwa, tumshukuru JSM mdhamini wetu wa timu, na huyu ni mtu wa kushukuriwa sana. Siri kubwa sisi ya kujidaia na ya kushukuru, lazima tumshukuru bosi wetu JSM, na ndio maana sisi wana Yanga wote tumeambiana sasa hivi ili tumuunge mkono bwana JSM, tumuunge mkono JSM, ni lazima bidhaa yake tuinunue kwa wingi sana, tuhakikishe kwamba hii ndio inatuletea sisi maendeleo, ndio inatuletea mafanikio, ndio inatuletea sisi kufarijika. Leo tunatembea kifua mbele, hakuna mwingine yoyote, hakuna mwanamume sasa hivi kama JSM. Wenzetu wa upande mwingine wanalia, wanaomba, wanaiomba serikali watumie nguvu za serikali, JSM ajiuzuru. Sasa huwezi kumwambia mtu ajiuzuru kwa mapenzi yake. Yeye ameipenda timu kwa mapenzi yake na anatoa, na mafanikio tunayaona. Na sisi kama Yanga, kama wanachama sisi kama Yanga, kama mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga Africans, ili kumshukuru kwake aone tunamshukuru, lazima zile bidhaa zake tununue. Huwezi ukasema mtu unamshukuru lakini vitu vyake wewe umuungi mkono.
Ya Yanga mmekuwa na mwendelezo mkubwa wa kupata matokeo. Mara ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara mlifungwa na Azam. Baada ya hapo hakuna tena kupoteza mchezo. Siri kubwa inasababishwa na nini yote hii?
Siri kubwa na uwekezaji mzee.
Zangu waandishi wa habari, siri kubwa ni uwekezaji, na ndio maana nimesema nawaambia mashabiki wenzangu na wanachama, ni lazima huyu mtu ashukuriwe. Sasa usimshukuru mtu kwa maneno, shukuru mtu kwa vitendo, aone kwamba maji yake yawe, yani maji yake yawe hayakai mitaani, magari yatembee nchi nzima. Si maji tu, bidhaa yake yoyote ile ambayo bidhaa yote ikiwa na nembo ya JSM, basi lazima watu sisi tuigombanie sisi mashabiki wa Yanga.
Coast walipotea, sasa hivi wamerudi, wanaonekana wako bora. Huoni kama leo Dar es Salaam Young Africans
Unajua timu unaweza ukaiona mzuri, lakini inacheza na nani? Inacheza na nani? Inacheza na timu gani?
mtani, lakini alisale
Ndio maana nakwambia ni mtani, si Yanga.
tena uwanja wake wa nyumbani
Yanga haiwezi kusali na mtu. Yanga kwetu sisi pointi 3 ni muhimu. Yaani umetaka kwa Yanga utafungwa, ukutaka utajifunga mwenyewe, lakini matokeo lazima yapatikane.
kama mtani alivyojifunga.
Yaani lazima iwe hivyo, si mtani tu, hata Azam uliona. Yaani umetaka utafunga au kutaka utajifunga, lakini lazima pointi 3 zipatikane na matokeo makubwa kabisa yanapatikana.
Mechi iliyopita kocha alifanya rotation kubwa ya kikosi na ikamlipa. Tutegemee leo kutakuwa na rotation ya kikosi au ataingiza fulu mziki?
Ndio maana kuwa na kikosi kipana, ndio maana kuwa na kikosi kipana. Ukisikia timu imewekeza na kikosi kipana ndio kile. Maana yake sasa hivi sisi Yanga kocha anabeba jezi tu anatupa. Yaani kilichokosekana ni kumpata tu ile namba yake ya jezi. Lakini yeye anasema yoyote atakayotwali atakwenda kushiriki na matokeo yatapatikana.
Watu wanauliza wapi Kibwana Shomari?
Yupo. Yupo.
Au ndo kazini kwake kuna kazi?
Hapana, kazini kwake hakuna kazi isipokuwa tu rotation itakuta tu. Huenda leo akacheza kushiriki bwana Somali. Akaanza. Kwa sababu unajua Yanga ina wachezaji wengi na muda wa dakika 90 kuwazungusha wote katika mchezo mmoja haiwezekani.
Lakini Kibwana Shomari imekuwa haonekani uwanjani.
Ni sawa, haiwezekani kwa sababu mazoezi anaonekana na mchango wake mkubwa sana, uwepo wake sisi wote tunamthamini kwa Shomari. Yeye ndio sababu ya kuwa wale wote wanakuja, kwa sababu wale wachezaji muda mwingine wanakuja ile ule unasema nini ile kama wanakuja mtu mgeni, lakini yale maelekezo na namna watu wanavyoishi wale wachezaji wale wanacheza wana play part hiyo.
Watu wanasema labda atafute changamoto sehemu nyingine.
Bado wala sitafute changamoto sehemu nyingine. Nafasi yake anayo Yanga na atacheza kama kawaida.
Ikiwa Dennis Nkane anacheza alafu yeye anakosa namba na namba ndio hiyo hiyo moja.
Hajakosa namba. Wachezaji wanatakiwa 11 dakika 90. Na timu na mwendelezo, timu kama tunavyosema ligi ni marathon. Na ndio kwanza tuna mchezo wa 6 huu sasa.
Mtani uko juu pale.
Unasemaje bwana? Sisi leo tuna shida hiyo. Sisi leo ndo tunaenda kukaa kileleni. Leo ndo tunaenda kukaa kileleni leo.
Hamna, mtakuwa na tofauti lakini ya gepo ya pointi na nani? Singida.
Sisi tuna point tofauti ya pointi moja yule na sisi.
Hamna, mtakuwa tofauti ya pointi moja kama mtashinda.
Sawa. Haina shida. Haina shida.
Singida jana alicheza, alishinda na amekuwa tishio sasa hivi, na ndio mnaenda kukutana naye baada ya mechi na Coast.
Nazungumza hivi, mtu atakuwa tishio lakini anacheza na nani? Unacheza na Namungo, unacheza na Simba, unacheza na Ken Gold, umecheza na Yanga.
Amemfunga jana ndugu yake jana.
Huwezi kuwa bora katika nchi hii kama hujacheza na Yanga. Huwezi kuwa bora. Hakuna timu bora katika nchi hii kama hajacheza na Yanga. Hiyo timu sio bora.
Ya Aziz Ki ameonekana hana mwendelezo mzuri tangia ligi imeanza. Changamoto ni nini?
Aziz Ki ile ndio kawaida yake. Mwanzoni mwa ligi wanauaga ndio tabia yake, ndio anakuwa kama vile. Lakini msimu kabisa unapokuwa unachanganya, tukifika hata raundi ya pili hatufiki, utaona matokeo mazuri yanatokana kwa Aziz Ki.
Pacome amerudi,
Tena upya. Amezaliwa upya, ananyurumbuka vibaya mno. Ananyurumbuka Pacome, ananyurumbuka vibaya mno, ashikiki, amiwaka Pacome. Panapo wanne yeye ndo anapatafuta. Yaani panapo wakabaji wanne pale, yeye ndo anapatafuta ndo apite hapo. Huyo ndo Pacome bwana, Zouzoua. Hana tabu.
fundi wa mpira.
Yani huyo profesa hana tabu huyo. Panapo wanne wale, Pacome ndio anapopatafuta yeye. Sio anatafuta upenyo pale sehemu gani pa kupita. Kaeni mabeki wanne. Alafu mziwe Pacome atapita kwa kunyumbuka na atahakikisha wote mtasema aende anakwenda, aende anakwenda, anakwenda, aende mpaka unakuona kama si pasi ya goli goli. Kama si pasi ya goli goli anafunga mwenyewe. Huyo ndo Pacome bwana.
Walisema Khalid Aucho anaondoka, anaondoka Khalid Aucho,
Hawakumuelewa. Khalid Aucho alipokuwa amejua na waandishi wa habari alisema huu ndo msimu wangu wa mwisho. Yaani huu ndo msimu wangu wa mwisho. Alisema huu ndo msimu wangu wa mwisho kwa maana ya nani ya mkataba wake.
mkataba wake.
Si kuondoka Yanga. Yanga bado yupo. Wataumia sana.
Wataumia?
Wataumia sana.
E bwana, unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga kwa ujumla?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga kwa ujumla, kwanza nawapa moyo.
Wajitokeze kwa wao walikuwa Arusha, wajitokeze kwa wingi huko. Wakaiunge mkono, watoe support kwenye timu yetu. Wahakikishe kwamba wao ndio wachezaji wa 12. Na wachezaji wanapokuwa uwanjani, mashabiki mkiwa kwenye majukwaa mkiwashangilia kwa wingi, wanapata morali kubwa sana ya kufanya vizuri, lakini wakiamini kwamba kumbe tuko na watu huku nyuma. Kwa hiyo nawaambia wasikate tamaa. Leo tuna matokeo mazuri, tuna magoli mengi, wala wasipate tabu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.